Ni mtoto ambaye amefanyiwa tukio hili la kuingiliwa nyuma pamoja na mbele na baba mzazi. Ni tukio ambapo baba mzazi anatuhumiwa kufanya hilo tukio, na aje kujua mkasa mzima kuhusu swala hili ambalo limemtokea binti ambaye kwa hivi sasa amemaliza darasa. Habari yako?
Nzuri, asante.
Pole sana kwa matatizo. Kipindi tukio linatokea, tupe mkasa mzima, ilikuwaje mpaka tukio zima linaweza kutokea?
Siku hiyo mama mdogo alikuwa ameondoka. Alivyoondoka baba aliniambia hivi, na wewe, ilikuwa darasa la 7 hiyo, ilikuwa ni mwezi wa 6. Baba akasema hivi, na wewe unataka kwenda kwa mama yako? Nikamwambia yeye, ila tutafunga shule wiki moja tu. Akasema nitakupa nauli nawe uende kwa mama yako. Nikamwambia haya. Siku hiyo tulilala usiku, nikamwona baba anafungua mlango. Na yani anafungua mlango na mimi nikashtuka. Kushtuka naona baba, anasema baba, akanifanyia hivi mkono, akaniziba. Aliponiziba usoni.
Gani?
Aliponiziba nikajishtukia nimelala tu. Nimelala asubuhi na nanyanyuka miguu inauma. Ila kumwambia baba nilikuwa naogopa kwa sababu mimi mwanamke afuta yule baba ni mwanaume, nilikuwa naogopa tu kumwambia
Umwambia mama yako mdogo ambaye kwa mama mlezi.
mtu yoyote. Nilikuwa naogopa kumwambia. Nikakaa, mama mdogo akarudi. Alivyorudi siku hiyo ndo nimeenda shule, ilikuwa Jumatatu. Mwalimu anasema hivi, mtachoma sindano za chanjo Jumanne kesho. Kaambia sawa, lakini watu waliofanyiwa vitukio vya kubakwa hawezi wakachoma. Mimi nikasema ngoja tu hata nichome na mimi. Jumanne ile nikachoma, kichwa kikaanza kuniuma. Kimeniuma. Kesho yake nasikia baridi, mwalimu akaingia darasani, mimi nimelala. Nilivyolala wenzangu akaniambia, bibi Asnati, mbona mwili wako wa moto? Nikamwambia mimi naumwa. Akasema ngoja tukuagie kwa mwalimu. Akaniagia kwa mwalimu. Aliponiagia kwa mwalimu, mwalimu akasema hivi, basi nenda nyumbani. Wenzangu akanisindikiza mpaka nyumbani. Kwenda pale nyumbani, baba naye alikuwa yupo amesafiri, ameenda Morogoro. Alipoenda Morogoro akarudi. Ilikuwa Alhamisi alirudi. Akasema unaumwa na nini? Nikamwambia tumbo baba linaniuma, tumbo, kichwa na miguu. Akasema matatizo yako tangia mwaka jana. Kwa hivyo hivyo tumbo, kichwa na miguu. Na ukienda kwa mamako tu ukirudi, tumbo, kichwa na miguu. Ila nilikuwa naogopa tu kusema. Nilivyokaa nalala, lakini kulala siwezi. Nikikaa kukaa siwezi. Baba akasema hivi, ngoja nikupeleka kwa babu yako Miono. Nilipoenda kule Miono, wakaanza sijui kunishughulikia mimi, lakini nilikuwa nimelala sijielewi. Ndo asubuhi hiyo hiyo siku tukaenda tena kwa bibi yetu, sio mbali na hapo tulipoenda kwa baba. Tukalala, asubuhi tena tukarudi tena huku. Tuliporudi tena huku, baba akaanza kusema hivi, vipi unajisikiaje? Nikamwambia baba, mimi bado tumbo linaniuma. Nikalala. Kesho yake tukaenda tena hospitali. Kwenda hospitali na nilikuwa siwezi kabisa kutembea. Nilikuwa nabeba kwenye mikokoteni. Tulienda kwenye hospitali ya mtu binafsi. Tulipoenda kwa mtu binafsi, tukarudi. Tuliporudi ndo tukaenda wapi? Yule dokta akasema hivi, mimi siwezi kushughulikia tatizo lake, ni kubwa, mpelekeni hospitali kubwa. Baba akasema ngoja nimpeleke Mwananyamala. Akanipeleka Mwananyamala. Kupelekwa ndo siku nilikuwa sijitambui kabisa. Yaani baba singenipeleka siku hiyo nisingekuwa mzima mpaka sasa hivi. Ndio baba akanipeleka, aliponipeleka ndo dokta akasema hivi, huyu alazwe, lakini kunyanyuka kwenda chooni nilikuwa siwezi. Nilikuwa tu najisaidia pale pale nilipolala. Kunyanyuka nilikuwa siwezi kutembea. Kesho baba anakuja anaanza kunitisha, kufanya hivi, lakini nilikuwa naogopa. Kusema leo kufanya hivi nyuma na mbele nani? Nakwambia hivi naenda sehemu nakwambia nikirudi lazima uniambie. Ila nilikuwa naogopa kusema. Baba alikuwa ananitisha sana. Nakwambia ananiambia huko wazangu wote wazake wote akiondoka huko nyuma narudi ananiambia lako useme. Nani ukisema nakuua. Nikawa naogopa kabisa kusema. Ndio siku hiyo mkubwa anakuja. Kuja ananiambia hivi, Asnati alokufanya hivi nani? Nikamwambia mkubwa mimi sijui, akalazimisha akasema hivi, akasema sema ukweli, usiposema ukweli nitakufunga wewe. Nikamwambia mkubwa kweli mimi alifanya hivi baba. Mkubwa akasema hivi, kumbe ni baba yako. Alafu tena akishatoka hapa anaanza kujitama. Nikamwambia kweli alifanya hivi baba. Basi subiri baba. Hivyo tukaendelea, baba anaendelea kunitisha. Ananiambia ukisema, kwa nini umesema? Nikamwambia sikuachi salama, lazima nikuue. Nikamwambia mimi mkubwa nilazimisha. Akasema lazima nikuue. Ndio nikawa naogopa kusema.
Mama mkubwa akaja ndo akaja kumwambia mama, mama aliposikia naye akasema hivi, ngoja nikaripoti. Alipoenda kuripoti kina mama, zile karatasi wakazizuia hospitali. Walipozizuia akasema hivi, baba mkubwa ndo akasema hivi, hamna kwenda kuripoti, lazima mambo yaishe nyumbani. Baba mkubwa ndo alikazizuia kule hospitali. Ndo baba mkubwa akasema hivi, yaishe nyumbani tu, tukae tujadiliane yaishe nyumbani. Mama ndo akakataa akasema hivi, kama mimi siwezi mambo haya yakaisha nyumbani kwa sababu ni makubwa. Yule baba mkubwa akawa anakataa. Mama akasema hivi lazima hapa, ndo akasema mimi hapa nihame tu. Nije tu kumalamba nikae basi, ila sio nikae huku tena kwa ndugu zake baba. Kweli mama ndo aka nini? Aliomba ndugu zake msaada ndo akapata hela. Alipopata hela tukaja tukakodi chumba, tukawa tunakaa. Ila baba ananijenga kwenye ndoto, ananitisha. Ananiambia hivi nisije nikasema kwenda nikimfunga lazima niue. Kwa hiyo mimi naogopaga kusema. Naogopa kusema mama, mimi siku zote mama naogopa tu kumwambiaga. Ila baba aliniambia nisije nikasema ukweli wote, atakuja kuniua. Mama ndo ananiambia hivi, useme ukweli hawezi akakuua kwa sababu hata ukienda kifungo hawezi akatoka akaja akakuua. Nikamwambia hivi, sawa mama, lakini mimi nimefaulu, atakuja kunani kunisomesha. Akasema hivi, utaenda hivyo hivyo hata kama siku hela hamna utabaki nyumbani. Nikamwambia mimi siwezi kukaa nyumbani. Lazima niende shule kwa sababu sasa hivi sina msaada. Ningeomba tu nisaidie na mimi nisome.
Kuna kitu gani ambacho nataka kuambia sasa wananchi waweze kukusaidia hili swala, kwa sababu limekuwa swala zito kwako pia kwa familia yako pia kwa pamoja?
Mimi ningeomba tu nisomeshe kwa sababu sina mafamilia yetu kwa sasa hawezi wakaja wakanisomesha mimi, kila mtu ana familia yake. Ningeomba tu anisomeshe.
Unahitaji kusomeshwa katika level ya aina gani sasa? Maana watu wanataka kufahamu unaenda sekondari au na masomo yako yameisha vipi?
Ningeomba tu niende sekondari basi.
Fanikiwa kumaliza darasa la 7. Na umefaulu kwa shule gani?
Bado sijapangiwa shule. Ila ningeomba tu anisomeshe basi, kwa sababu nimeshafaulu, naomba tu anisomeshe.
Kule upande wa baba yako, familia yao, ukiachana na baba mwenyewe ambaye hivi sasa yupo jela, wanakuambia nini au wanakupa kampani gani?
Baba yangu mkubwa kuna siku alitumaga message akasema hivi, kuanzia sasa hivi watu peke yake ndo tunakaa, ndo hajatutenga. Lakini siku alituma message akasema hivi, kuanzia leo msije kwangu wala yani nisiwaone kabisa, yani mama Liki usije kabisa kwangu na wanao kabisa nisiwaone. Ndo akasema basi, kwa sababu basi itakuwa wote.